Nilizungumza, wengi hawakuwahi kuzungumza hiki kitu. Nilisema kwamba Kagoma anatakiwa afungiwe. Nilijiwa juu sana na kuna baadhi ya viongozi wakubwa nipigia simu hii, kwa nini unasema hivi, unataka kuchonganisha hiki na hiki. Nilivyoelewesha watu wakaanza kuelewa, akasema ila kweli kwenye hiki na hiki. Mimi niliwapa mfano tu wa Pius Buswita. Pius Buswita 2018 wakati akichezea Mbao, alifanya makosa. Alichukua hela ya Simba milioni 10 na baadaye Yanga wakaenda kuzungumza na timu ya Mbao, kwa sababu timu ya Mbao ndio ambayo ilikuwa inamiliki Kagoma. Sasa kitu ambacho kilikuja, kwa sababu Yanga walifuata taratibu zote, wakamchukua Pius Buswita akawa kihalali kabisa. Hiyo mara baada ya kufika sasa kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji pale TFF, wakapitisha chini ya Elias Mwanjala kipindi hicho akiwa mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji.
Kipindi kile
Pius Buswita alifungiwa mwaka mmoja, mwaka mzima, kwa sababu alisaini sehemu hizi sehemu mbili.
sehemu mbili
Na lakini mwisho wa siku, ingawaje kukaja baadaye, baada kama miezi mitatu hivi, wakampunguzia adhabu, akaendelea kucheza Yanga. Umeelewa? Swala la Pius Buswita ukileta kwa Kagoma, yani ni mtu ni kulwa na doto.
hamna tofauti.
Hakuna utofauti kabisa. Ni sura hii hapo nafananisha na hii, ni kila kitu kimoja tu. Na ni kweli kanuni ya 43 kifungu cha 13, 41, 41 kifungu cha 13 kinasema mchezaji kama atasaini timu mbili au zaidi ya timu moja, adhabu yake ni kufungiwa mwaka mmoja.
41.
Black and white.
Hebu irudie kwanza, watu wajue ina
Kifungu cha kanuni za ligi, sawa, cha 41, sawa, namba 13, unaweza kusema kifungu cha 13 inasema mchezaji yoyote akisaini timu zaidi ya moja anatakiwa afungiwe mwaka mmoja,
Na hiyo ni kanuni ambayo ameiweka shirikisho lenyewe.
na ni kanuni ambayo ipo ndani ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, na ndo kanuni ambayo kaizungumza Patrick Simon ambaye ni mwanasheria wa Yanga. Hajasema, hajakizungumzia hicho kifungu kinatamkwaje. Umeelewa? Lakini ukienda kwenye kanuni ya 65 kifungu cha 9 kinasema timu ambayo yani timu itakuwa na wajibu wa kumsajili mchezaji, sawa? Yani ni timu moja tu ambayo ina wajibu wa kumsajili mchezaji. Yani mchezaji atakuwa anasajiliwa na timu moja.
Moja
Umeelewa? Kwa hiyo ukiviunganisha hivyo, kuna sehemu unajiona kabisa Kagoma amefanya makosa. Kuna kitu ambacho mara kwanza wakati nazungumza kabla Yanga hawajaweka black and white, nilijua Yanga na taarifa ambayo ilikuwa nazungumza, Yanga walikuwa wameongea na Kagoma, hawakuongea na Fountain Gate FC. Kipindi hicho inaitwa Singida, Singida Fountain Gate. Baada ya kuondoka hiyo Singida sasa inafahamika kama Fountain. Sasa kumbe Yanga walienda kuzungumza na Fountain Gate na klabu, afu baadaye ndo akaenda kuzungumza na nani?
na Kagoma walizungumza na club
Na mchezaji. Yanga walikuwa kwenye njia sahihi kabisa. Sasa cha kujiuliza, unaweza ukajiuliza kwa nini anatajwa Kagoma ndiye ambaye kaenda kushtakiwa TFF kwenye shirikisho kwa maana ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji.
na sio
Kwa nini sio Fountain Gate FC hawajaenda kushtakiwa? Kwa sababu gani? Unaweza kujiuliza wanasheria wa Yanga ni kitu gani waikifikiria. Wao walienda Fountain Gate FC kumwomba mchezaji wamnunue na wakakubaliana na pesa waliweka, sawa, eh? Lakini kwenye shauri ambalo limepeleka kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, yule mchezaji ndo anashtakiwa, lakini klabu haishtakiwi. Ndio hapo unakuja kushangaa.
nini. Hilo ndo, yes, hilo ndo kubwa
Hapo ndo unaanza kujiuliza walikuwa na kikwepa kitu gani? Umeelewa? Kagoma kwanza, pia Kagoma haijaonyesha sehemu yoyote ambapo si Yanga wanasema kwamba walimpa hela. Si unanielewa? Yanga hawaonyeshi sehemu yoyote ambapo sisi tulimpa hela. Wanasema tulimkatia tiketi ya ndege kutoka sehemu fulani kuja sehemu fulani, kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam. Sawa? Lakini hawasemi kwamba tulimpa kiasi gani Kagoma. Wanazungumza kile kiasi ambacho walimnunua kutoka Fountain Gate FC milioni 30.
Ambayo inaonekana Yanga wenyewe hawakuitoa kwa muda ambao wao walikubaliana na Fountain.
Lakini mbona taarifa inasema walitoa kwa muda?
Hiyo unajua kuna vipengele viwili Yanga vinazungumzwa. Cha kwanza kilikuwa ni Kibabage. Kibabage alikuwepo kwa Yanga kwa mkopo.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hela ambao walituma Yanga Fountain ilikuwa ni kwa ajili ya Kibabage. Waliongea na wachezaji wote wawili, wote wawanunue. Lakini baadaye Singida wakapigia Fountain wakapigia simu nani Yanga kwa bwana vipi? Wakatuma milioni 30 ambayo kwa sababu kwa mahesabu ya kawaida Kibabage si ndio huko Yanga, walilipa ya Kibabage, ya Kagoma hawakulipa.
Sio
Baadaye ila baada ya kuona hali imekuwa mbaya, inaonekana Simba wanamtaka, wakaweka hela nyingine. Sasa swali ndio inakuja sasa, maswali machache.
ambayo ni shilingi ngapi haijulikani ama inajulikana? Ambayo walikuja kuiongeza.
Milioni 30 tena ndio inazaa ile milioni 60 ambao walikuja kujazia baadaye.
Kwa jumla ni milioni 60 ambao ndo wanaizungumza.
Wanaifafanua kwamba hiyo milioni 30 wao walikubaliana, lakini ukiangalia kwenye mkataba huoni kama kuna makubaliano ya kwamba twalipa hiyo milioni 30 kwamba inavyojulikana kwa upande wa Fountain Gate ile ilikuwa ni ya Kibabage. Lakini Yanga kwenye ufafanuzi wao ni kwamba walitoa milioni 30 kama milioni 15 milioni 15 za watu wote. Maana wakitoa nyingine tena 15 15 wameshamaliza. Umeelewa? Lakini nenda kwenye mkataba unasema hivyo, makubaliano wanasema hivyo. Wanasema walizungumza kwa midomo. Sasa maswali ukianza kuyauliza maswali unapata majibu mepesi tu. Sawa eh? Kuna uwezekano pia wa Simba kukatwa pointi hizo mbili, sita michezo ambayo Kagoma alicheza.
Kuna uwezekano
Uwezekano, sawa eh? Uwezekano ni kwa sababu ya kile kitu ambacho walikubaliana kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji
makubaliano kati ya
ya Yanga, Kagoma, mwanasheria Kagoma pamoja na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Makubaliano ya kamati, Yanga walikuwa wamewaomba, waliwaambia kwamba waondoe Kagoma asishiriki kwenye mechi yoyote mbele ya kamati, kwa jinsi ambavyo mwanasheria wa Yanga akaweza kuzungumza.
asicheze kwanza. Sawa sawa.
Kwa maana hiyo, kama hilo kamati wanalo na liliandikwa sehemu kama minutes kwamba hii ipo kwenye maelezo na mwanasheria alikuwepo na wao walisikia, likirudi kule Simba walikiuka makubaliano ya kumchezesha Kagoma.
Na mwanasheria Kagoma na kesi
Maanake yule mwanasheria wa Kagoma au mwakilishi wa Kagoma kama alishindwa kuzipeka taarifa nzuri kwa Simba, kwa sababu Simba wako kwenye shauri lile, unajua Simba wapo, Fountain Gate hawapo, yupo Kagoma na mwanasheria wake na Yanga. Kwa hiyo kama hakupeleka maadhimio ya kwenye kikao kwamba huyu asichezeshwe na Simba amemchezesha, maana yake Simba pointi 3 zinaweza zikaliwa.
au alipeleka bado akapuuza
Inawezekana kwa viongozi tulionao, unaweza ukashangaa kuna upepo mwingine umepita ili kasema ili bwana achana nalo, mwacha acheze tu bwana.
kawaida.
Alafu mtu mmoja anaweza kaamua tu mwacha acheze tu.
Acha cheze.
Lakini nikwambie Jones, shida kubwa ambayo naiona mpaka dakika hii ni upande wa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Kuna fea nyingi sana ambazo zinafanyika ambazo mpira wetu hauwezi kusaidika kufika kokote. Wewe angalia hiyo kamati, hiyo kamati ndio kwenye shida. Kwanza shida yenyewe, kamati hawamalizi mashauri haya katika wakati ulipo sahihi, mpaka usajili unamalizika, sawa eh?
Ulio sahihi. Ndio migogoro
Bado migogoro haijamalizika, wakati muda hapo katikati kuna nafasi kubwa. Kamati hata baki tubaki wangemaliza hata kwa siku 5 tu, bwana njoo, mmezungumza mmefikia wapi, njoo tumalize, ishaisha. Cha ajabu kamati linaiacha hili swala, linasema wende wakazungumze, wayamalize. Nimekukumbusha kuhusiana na swala la Pius Buswita. Kama kamati inaona Pius Buswita ile hukumu ya kufungiwa mwaka mmoja baada ya kusaini kuonekana amesaini sehemu mbili, sawa, na kuambiwa pesa arudishe kwa Simba, kama kamati ilikosea chini ya Elias Mwanjala watoke kama shirikisho aseme ile kamati ilikosea na tumuombe radhi Pius Buswita, sawa, kwa sababu haiwezekani swala hilo ambalo alifanya Pius Buswita na akaadhibiwa, kaja kafanya Yusufu Kagoma ionekane kama sio kosa, haiwezi kuwa sawa.
na akaadhibiwa Kagoma.
Ukiangalia ni vitu ambavyo vinafanana, umeelewa?
Fanana kweli kabisa, yeah.
Alifungiwa na huyu anatakiwa afungiwe
Kwa mujibu wa sheria.
kwa mujibu wa sheria. Na Yanga Walikuwa wanahukumiwa na kitu kimoja tu kwangu au kwa watu wengi ambao walikuwa wanazungumza ni kwamba ilikuwa inaonekana walizungumza na Kagoma tu peke yake, kumbe waliingia mpaka kwenye timu na ndiko ambako walianzia, details zilianzia kwenye timu. Sasa kingine, kamati na pengine unaweza kurudi kwa Yanga kuona mapungufu ya wanasheria wao, walienda kuzungumza na Fountain Gate FC. Kwa nini hawapo kwenye shauri? Kwa nini anamshtaki Kagoma wakati Fountain Gate FC ndo ambao anaenda kumuuza mchezaji?
Walizungumza na timu. Sawa sawa, hiyo ni hoja
Na kwenye maelezo yao utaona kabisa milioni 30 zimeenda wapi? Fountain Gate FC.
kwamba tulimnunua.
Fountain.
Tulimnunua na
Kwa nini wanamshtaki Kagoma?
sio klabu.
Kwa nini sio klabu? Si unanielewa?
Kuelewa.
Kuna udhaifu mkubwa hasa ukiangalia wanasheria wa Yanga kwa kupeleka shauri kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Umeelewa? Fountain hawapo, yupo Kagoma. Haya, Kagoma kaambiwa usicheze. Simba hawajui chochote, timu aliyotoka haizungumzi popote zaidi ya kwenye mkataba ambao ametoa sasa hivi. Mkataba ambao ametoa sasa hivi unaonyesha kabisa kwamba Singida Fountain Gate FC wanatakiwa wadumbukie humu ndani, nao wanatakiwa waadhibiwe.
Kwa sababu walihusika kwenye mauzo.
Wameuza mtu katika sehemu hizi tofauti kwamba Yanga wamebumba, lakini kama Yanga wako sahihi na wao wakatoka kuwauzia tena Simba, maana yake ni hivi, mtoto kwa baba, baba ndo ana nguvu au wazazi ana nguvu, sawa. Kagoma inawezekana ilifikia hatua itabidi wale ambao wanataka kumuuza waambie sisi tunakuuza sehemu fulani, nenda. Inawezekana Kagoma alikubali kwenda kwa sababu yule mwenye mandate ya kumruhusu aende kule akamwambia aende, umeelewa?
Kamwambia. Lakini mapenzi yake
Mapenzi yake inawezekana ni pesa au chochote, huwezi ukaeleza chochote, umeelewa? Lakini kama Fountain Gate FC wangesema Kagoma umeingia mkataba na timu fulani, hutaki kwenda huko, sisi tumekataa, unafikiri Kagoma angeenda Simba?
asingeenda.
Singeenda Simba kwa sababu ya kuheshimu mkataba ambao waliufanya na nani? Na Yanga. Umeelewa? Sasa utofauti ndio huo unakuja. Kwa nini Yanga walienda kumshtaki Kagoma peke yake? Kwa sababu wangemshtaki Kagoma, wangeshtaki na Fountain Gate FC. Sasa Yanga watoke pia watuambie kuna nini katikati ya Fountain Gate FC na Yanga?
Kwa nini na Yanga?
Kwa nini hajashtakiwa kama hao ndo ambao walikuwa na mandate ya kumuuza na ndo ambao walienda kuuza?
Kwa sababu ameuza sehemu mbili.
Wewe una mbuzi wako, sawa? Una mbuzi wako. Umemuuzia mtu. Unaenda kumchukua yule mtu unaenda kumuuzia sehemu nyingine. Si ndio unatakiwa ushtakiwe?
Kweli.
Unaenda kumshtaki mbuzi?
Hapana. Na yule mshtaki aliyeuza ameuza sehemu mbili.
Kwa hiyo Yanga kuna sehemu wanasheria bado unaweza ukasema wamepuyanga. Hivi puyanga neno la Kiswahili eh? Yaani kwa maana wameyumba. Si umeelewa? Itakiwa Singida Fountain Gate FC wawepo kwenye maelezo ya kuwapeleka kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Nao wanatakiwa waingie humu. Pengine liende kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Wawaite hata Singida. Haya makosa haya hatuwezi kumaliza ujinga ambao unaendelea sasa hivi
Haya matatizo yamekithiri sana.
kwenye ligi yetu kwa sababu ya hekima na busara ambazo zinaendelea kufanyika. Haiwezekani.
Kwamba busara itumike.
Busara itumike. Maneno ya kwamba mkajenge, unakumbuka hata swala la Lameck Lawi. Nalo nendeni mkazungumze.
Hata la Awesu
La Awesu Awesu. Awesu Awesu kidogo wamenyosha kwa sababu walivyokaa wakasema huyu ndo mwenye haki, pita humu. Mkazungumza, manake mkaingie mkataba mpya pengine kama mnaweza mkakubaliana.
malizane tena.
Umeelewa? Lakini kuna masuala mengine ambayo lazima itokee. Wachezaji waanze kuogopa kwamba hii sheria nikifanya hivi nitafanywa kama Kagoma. Sasa Kagoma anaenda kufungiwa. Kama kanuni zitafuatwa ilivyo, Kagoma anatakiwa kufungiwa. Na kama Simba wenyewe walikuwa wameambiwa hawakufuata taratibu ambazo zimetoka kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kwamba kwa ombi ambao walipeleka Yanga kwamba asitumike, na wakamtumia, na minutes zilikuwa zimeandikwa kwamba makubaliano ni haya yako kule, maana yake Simba anaenda kupokonywa pointi hizo 6 ambazo Simba alizipata.
Lugano, kitu ambacho nakizungumza pengine unaweza ukawa sahihi kwa 100% ama usiwe sahihi, lakini na mimi binafsi naamini kwamba wanaotakiwa kutoa majibu, sijui kama wao naamini hivyo, ni kamati ya sheria na haki na hadhi za wachezaji. Ama mimi niko tofauti sana na hii.
Unajua kama kanuni ziko wazi, unasubiria nini?
Na wameziandika wao wenyewe.
Sawa, kuna kanuni, mfano kuna zile taratibu hata za kiafya. Mtu ambaye ameaga dunia anatakiwa daktari ajachunguze kwamba huyu kweli Kweli kazimika kweli, sawa, na ndio inavyotakiwa.
Na mzima kutakasika.
Lakini kuna wakati mwingine unajua huyu hapa bwana tayari, ila unasubiria tu kwamba daktari hajathibitishe.
Lakini unajua kabisa huyu tayari.
Sasa nani ambaye anakuja kuthibitisha? Ni kanuni. Kanuni zinatusaidia sisi kuona kwamba Simba, Yanga, Fountain Gate FC nani mwenye kosa, Kagoma nani mwenye kosa, kamati nani mhukumu. Ukija kwa Yanga unaweza kuuliza tu kwamba Fountain Gate haya kwa nini hayumo?
Kwa nini Kagoma peke yake na si klabu ambayo nyinyi mlimnunua mchezaji?
Kwa nini Kagoma? Ehe. Ukija kwa Simba utajiuliza kwa nini mmemtumia mchezaji wakati wanasema kamati ilisema asitumike, kwa nini mmemtumia?
Nyinyi mmeambiwa asitumike.
Singida Fountain Gate kwa maana ya Fountain Gate FC utaulizwa kwa nini umeuza sehemu mbili?
Mtaulizwa kwa nini mmeuza sehemu mbili? Ofa Yanga mlipokea ndio, Simba ndio. Kwa nini mliuza kote?
Kwenye akaunti za benki zinasoma mzigo ulifika, ndio. Mlirudisha, mlikuwa na makubaliano mapya, hakuna. Kwa nini mmeuza sehemu mbili? Kamati, kwa nini mnaruhusu kuwepo na majadiliano mengine wakati mnaona mtu kavunja kanuni? Hizo kanuni zipo kwa ajili ya favor au ipo kwa ajili ya nini? Kwa hiyo mimi nilitoka kwa mara ya kwanza niliwaambia Kagoma ni mtu wa kufungiwa.
Watu wakaja juu.
Mwaka mmoja anatakiwa afungiwe Kagoma. Na hii sio kwamba Kagoma hatumpendi. No, hii ni kwa sababu ya kanuni inavyotakiwa Kagoma afungiwe. Pius Buswita alishafungiwa kutoka na kanuni hiyo hiyo, na kanuni haijabadilika.
Ni haijabadilika mpaka
Kwa hiyo kwa sababu wote kwa ligi moja, maana yake kinachofuata ni hicho.
na kanuni ni ile ile. Sasa
Kibaya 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 sana ambacho nakisema kila siku. Sisi tunaenda sana kwenye ushikaji. Kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji hatuwezi kusaidia mpira huu endapo kama tutakuwa na favor za kiasi hiki. Mkazungumze mkazungumze, hatuwezi kwenda hivyo.
au chombo kivunjwe tu. Maana